Mimi nimeona watu wengine wananipatia lecture mrefu. Lecture mrefu inatoka hapa inafika South Africa. Sijui nini, sijui huyu deputy rais. Hawa watu ambao wananipatia mihadhara, watu ambao wananipatia malecture, hapo awali walikuwa wakubwa wa serikali, walikuwa na viti kubwa kama hii nakalia saa hii. Siku ile walikuwa kwa kiti, sikuwaona hapa Kaanwa. Siku ile walikuwa na kirauni, hawakuleta soko. Siku ya kirauni hawakuleta barabara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati saa hii wametoka kwa kiti ndio wamekuwa machampion ya lecture, ati kunifundisha kazi. Waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mtu ya mitego aende asiende? Mtu ya mitego akanyange asikanyange? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Hey, yes. Wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa, Deputy President, hakuna hata kilomita 1 ya lami ulitusaidia tupate. Hakuna hata soko moja ulijenga. Hakuna mradi ya stima ulileta. Hakuna hata shule ulijenga ama kanisa. Saa hii wakati umetoka mamlakani ndio unajifanya rafiki ya watu ya Mount Kenya, rafiki ya watu wa Tharaka Nithi. Mimi nataka niseme hivi, ndugu ni kufaana, sio kufanana. Ndugu ni kufaana, sio? Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Mimi wakati tutakuja kuomba kura na Rais Ruto, mimi nitajitetea na maendeleo. Kila constituency nikikanyanga nitataja maendeleo ambaye nimesaidia ifanyike pale. Sitawaweka aibu. Wale wanashindana na mimi, wale wanashindana na mimi na rais, wakikuja huku muwaulize, siku mmekuwa wadosi, mulileta nini Tharaka Nithi? Mulileta nini Chuka Igamba Ng'ombe? Mulileta nini Mkanwa? Munataka nikazane tuongezee barabara za lami, ama mnataka mimi nizunguke hapa na mdomo ya siasa tupu? Mnataka siasa ama maendeleo? Murenda siasa ka murenda barabara? Mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka siasa ama stima? Mnataka siasa ama barabara? Mnataka siasa ama maji? Mnataka siasa ama mnataka masoko? Mnataka maendeleo? Tuendelee na maendeleo. So mimi naenda kuambia rais, watu wa Kaanwa, watu wa Chuka Igamba Ng'ombe, watu wa Tharaka Nithi wamesema tuendelee. Mumesema tuendelee? Tuendelee. Tuweke lami kama hii yetu, tujenge soko kama hii yetu, tuweke stima kila mahali, tuweke maji kila mahali. Si hiyo ndio kazi? Mimi nashukuru watu wa Tharaka Nithi kwa sababu mambo ya afya, watu wengi wamejiandikisha mambo ya afya. Katika SHA, Tharaka Nithi County is top 5 percentage wise. Mambo ya percentage, tuko top 5 mambo ya SHA kujiandikisha. 70% of the people of Tharaka Nithi have enrolled for SHA. Ile sasa nataka kuwauliza, kuna watu nimesikia wanapiga program ya SHA ati wakisema NHIF ilikuwa bora. Hiyo NHIF, Wakenya ambao walikuwa NHIF walikuwa milioni 7. Leo SHA milioni 30.2. You cannot compare the number of Kenyans SHA is carrying with the number of Kenyans that NHIF was carrying. Na tunataka tuwaambie, kama wewe uko na insurance yako, hapana zuia watu wa Kenya kupata bima ya afya. If you have your own personal insurance, don't prevent the people of Kenya from getting a medical cover. I am happy 70% of the residents of Tharaka Nithi are enrolled with SHA. Ile tunataka tuongeze ni madawa hospitalini, tuongeze vifaa hospitalini, tuongeze madaktari. Na ukiwa na kadi uende upate matibabu, uende upate dawa, alafu Kenya will move from the third world to the first world because it's possible in our lifetime. Kanwa hoe, kanwa hoe.
His Excellency Professor Abraham Kithure Kindiki is not the Deputy President of Kenya because he comes from Tharaka Nithi. He is the Deputy President of Kenya because he qualifies to be the Deputy President of Kenya. Na hivyo sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi, we will support him not just for the next two terms. We will support him in future to be the president of Kenya after President William Ruto. Because he qualifies to be the president of Kenya. Akili ako nayo, plani ako nayo, na sisi tuko nyuma yake na tunasema hatuna shida na Mount Kenya ingine yote. Sisi ni Mount Kenya moja. Kwa hivyo akitoka pande ile, akitoka pande hii tunakubali. This time hajatoka pande ile, ametoka pande gani? Ni Mount Kenya mo. Kwa hivyo sisi zote tukiwa Kenya tukubali because he qualifies to be. Your Excellency, karibu nyumbani na tunafurahi kwa sababu we know we have a future with you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Fire si fire.
Asante Mheshimiwa Naibu Rais. Mimi yangu ni machache zaidi. Ya kwanza ni kukushukuru kwa kupata nafasi ya kuja hapa. Mimi hapa niko nyumbani, na wewe na Mheshimiwa Rais mlikubali kutujengea hii soko, na hii soko itasaidia watu wote. Pia vile vile nataka kushukuru gavana kwa sababu yeye alipeana hiyo shamba na akajengea wamama mahali wanakaa wakati ile soko inajengwa. Pia Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kushukuru pia kwa kukubali kututengezea hii barabara hii yenye gavana alileta kwako. Sisi tulikuwa pale wakati alileta, na umekubali utatuwekea lami. Hiyo barabara pia inapita kwangu nyumbani. Kwa hivyo nashukuru sana. Mimi ile nataka kuhimiza watu wa huku ni kwa sababu sisi tunaenda four term, ile wachukue kura, saa hizi kura inapeanwa ndio waweze kupeleka kijana yetu Kindiki two term na four term. Bila kuchukua kura hatuwezi mpeleka mahali ambayo tunataka. Na mimi naendelea kukaribisha huku Mheshimiwa Naibu wa Rais, ndio uendelee kutuletea maendeleo, na pale kwa UDA tuko hapo hapo na hatutoki.
Asante,
Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
asante sana.
Wakati tulikuwa tunatafuta naibu ya rais mara ya kwanza, wewe ulipigiwa kura na wabunge wote wakasema wanataka Kithure Kindiki. Yule mtu ambaye tulifuta kazi akakuja akakuwa naibu ya rais, akafanya kazi miaka 2 ya fitina, akashindwa na kazi. Wakati jina yako ililetwa bunge, Your Excellency, wewe ulipigiwa kura na bunge ya Kenya yote. So tunataka kuambia huyo mtu wa matusi tukua Tharaka Nithi leo aheshimu Kithure Kindiki, alishindwa na kazi, asituletee kisirani yake. Tunaelewana hapo? Asituletee kisirani yake. Ya mwisho, Your Excellency, kuna mtu yetu hapa Meru anaitwa Munya, ni kama hajui tofauti ya kuinspect market na kufungua market. Nilisikia juzi akisema ati Kindiki amefungua soko ambayo haijakamilika. Your Excellency, ile kazi umefanya ndio haikufanyika, tukakuwa na many stalled project in this country. Endelea kutembea kwa hizo project, Your Excellency, na ukipiga hao contractor kiboko ndio wafanye kazi haraka.
Well done.
Tuko pamoja?
Hey.
Leo atumetore twauga kwa Ruto ni msiegana.
Two term, two term, tiere,
Ya Ruto ni ngapi? Ya Ruto ni ngapi? Tukimaliza kwa Ruto twenda wapi?
Four term, Four term.
Kwa Kindiki ni ngapi? Na kwa Pato je? Na kwa Pato je?